Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA imedai kukamata kilogramu zipatazo 1815 za dawa za kulevya aina skanka katika operesheni iliyofanyika tarehe 22 Agosti hadi tarehe 24 Septemba katika maeneo ya Luguruni, Mbezi na Magomeni jijini Dar es Salaam, ambapo watuhumiwa watano wamekamatwa kuhusiana na dawa hizo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa mamlaka hiyo Kamishna Jenerali Aretas Lyimo amesema watuhumiwa waliokamatwa na kutambulika kwa majina ni Richard Mwanri mwenye umri wa miaka 47 na Felista Mwanri mwenye umri wa miaka 70.
Mtuhumiwa Richard Mwanri ni mhalifu ambaye amekuwa akipokea dawa za kulevya kutoka nchi mbalimbali na kuziingiza nchini kwa usafiri wa magari zikiwa zimefichwa kwa kuchanganywa na bidhaa nyingine kisha kusambazwa kwa wauzaji wengine katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Huyu mfanyabiashara Mwanri huyu yeye ni mfanyabiashara wa jumla wa dawa za kulevya. Yeye ndo anaagiza hizi dawa za kulevya kutoka nchi za nje na kuziingiza ndani ya nchi kwa kutumia magari, na kisha yeye ndo anawauzia wafanyabiashara wengine wadogo wadogo ambao wanasambaza katika maeneo mbalimbali nchini. Lakini pia tutoe wito kwa wale wamiliki wa nyumba ambao wanapokea mizigo inayohifadhiwa kwenye nyumba zao bila wao kuwa wanauelewa kuhusiana na aina ya mizigo inayohifadhiwa kwenye nyumba zao. Mwisho wa siku hawa wahalifu, hawa wauzaji wa dawa za kulevya huenda kuhifadhi dawa za kulevya kwenye nyumba ambazo wao wenyewe hawaishi. Sasa matokeo yake unajikuta kwamba zile dawa zinapokamatwa, ina maana na wewe mwenye nyumba, unayemiliki nyumba, unakuwa ni mhalifu. Kwa hiyo tutoe wito kwa wale wote wamiliki wa nyumba wasiruhusu watu kuweza kuhifadhi vifurushi kwenye nyumba zao ambavyo hawana uelewa navyo. Lakini pia tutoe wito pia kwa watumishi wa serikali walioko mipakani, kwa sababu haiwezekani dawa nyingi kiasi hiki zinapita mipakani bila wao kuwa na uelewa nazo, bila wao kugundua, kwa sababu ni vifurushi vikubwa ambavyo vinapita mipakani na hizi dawa zinachanganywa pia na bidhaa nyingine zinazopita mipakani, na wale watumishi walioko kwenye mipaka hususan kwenye vituo vya forodha huwa wanakagua bidhaa zinazopita katika maeneo yale, zinazoingia nchini na kutoka. Kwa hiyo lazima pia wawe makini kuhusiana na hili swala, na tunaendelea kulifuatilia kwa makini ili kuweza kubaini kama kuna syndicate ya wao pia kuhusika kuhusiana na hizi dawa zinazopita mipakani. Kwa hiyo tunaomba pia wawe makini ili kuhakikisha kwamba bidhaa zote zinazopita mipakani, kwa kuwa wao ndio wamepewa dhamana ya kuzikagua na kuruhusu bidhaa zozote zinazoingia ndani ya nchi au zinazotoka nje ya nchi, wawe na uhakika kwamba wanajua aina ya bidhaa zinazopita na waweze kutusaidia pia kugundua hili.
Hata hivyo, mamlaka ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya imewataka wananchi kushiriki katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya kwa kutoa taarifa za watu wanaojishughulisha na biashara hiyo haramu. Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Albun Mwedadi, Mlimani TV, elimu kwanza.